Wamempatia public opinion, vile watu wanasema. Anaingia sasa kwa wao direct. A direct question. Nini? Niliwachagua ninyi, mumekuwa pamoja nami, mumesikia mafundisho yangu, mumeona miujiza ambayo nimefanya. Nyinyi, mimi ni nani kwenu? Wachana sasa na hizo porojo umesikia na huko nje. Wachaneni sasa, munipatie your personal experience and encounter with me. Who am I to you? Na ndivyo tunaulizwa siku ya leo. Tumesikia runinga, watu wameongea mambo ya Yesu, wameongewa sana. Ndivyo tunasema ya kwamba we shall not just remain in cognitive knowledge, rational knowledge. We must descend to personal or what we call experiential knowledge. And it is in the heart, the love and the experience and encounter with Jesus. Na ndivyo watu wanasema the greatest spiritual journey that a Christian can make is to move from the head to the heart. Tumsifu Yesu Kristo. Kuteremka kwa mawazo, fikra na mafundisho na kuingia kwa moyo, mahala ambapo tunapenda kumpenda na kupenda dini yetu na yule tunayemwamini. It's called experiential knowledge. What I've experienced. Unaulizwa, mumeniona, tumekaa nani, mumeshuhudia kwa yale yote ambayo nyinyi mumeona kwangu, mimi ni nani? Hii miaka yote ambayo umekuja kwa kanisa, wacha sasa yale uliyosikia, yale uliyosoma kwa kitabu, yale ambayo ulifundishwa wewe, Jumapili baada ya Jumapili, wale ambao wako na bahati ya kuja hapa kanisani katikati ya wiki, Yesu ni nani? Ukiulizwa kibinafsi, kama Yesu sasa aniambie niketi, akae pale, akishuka aanze kuita mmoja mmoja, mnatoka alafu unaingilia upande ule mwingine ukijibu, wewe mimi ni nani? Mimi ni nani? Utasema nini? Tumsifu Yesu Kristo. Utasema yeye ni nani? Hii miaka yote na muda ambao umekuwa Mkristo, muda ambao tumekuwa Mkristo, twawezaje kujibu? Petro anajibu na anasema wewe ndiwe Kristo. Hili swali limesema liko katika Injili nne, Marko, Mathayo na Luka. Huwezi kupata hili swali katika Injili ya Yohane, halipo. Na jibu kulingana na Marko ndio fupi sana, you are the Christ, wewe ndiwe Kristo. Lakini kwa Mathayo ni ndefu kidogo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na baada ya hapo Simoni anabadilishwa. Hapo ndipo ni katika Kaisaria Filipi, Simoni anapewa jina Petro, na tulisema ya kwamba Mungu Panis, Mungu Pani, katika mji wa Panis huyo Kaisaria Filipi, kulikuwa na jiwe kubwa ambalo walikuwa wanaabudu huyu Mungu. Na unajua pia by the way, hapo ndipo chanzo saa hizi huo mji uko kwa Golan Heights, ambao ni chanzo cha mto Yordani, chini ya hilo jiwe is the beginning and the source of River Jordan. Sasa Petro anasema wewe ndiwe Kristo. Injili nyingine ndefu ya Mathayo inasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu sasa anasema umebarikiwa wewe Petro. Anambadilishia jina, anamuita mwamba. Kwa sababu si mwili wala damu zimekufunulia haya, bali ni Baba yangu. Na sasa nitakuita Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na hata milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio injili ndefu ya Mathayo inaongea kuhusu hayo. Anasema wewe ndiwe Kristo. Petro katika masuala mawili ameweza kujibu sawa, na ni katika matukio. Mnakumbuka kuna Jumapili tano tumeongozwa na Injili ya Luka aya ya Yohane kumradhi, sura ya 6, Jumapili tano mfululizo, na mwisho wa hiyo Injili, Jumapili ya tano ya wakati huo tunasoma hiyo, tunaona ya kwamba anaulizwa ama wanaulizwa sasa direct question. Watu wakati Yesu ameongea kuhusu Ekaristi, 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 msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu, watu wakasema sisi si we are not cannibals, hatuwezi kula nyama yako. Wakaenda.
Yesu anawageukia kama vile anawageukia sana, anawageukia. Na nyinyi mnataka kuondoka. Petro ndiye anajibu, twende kwa nani? Na wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Leo amesema wewe ndiwe Kristo, hakuna mwingine, hakuna wa kulinganishwa na wewe, wewe ndiwe Kristo. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kufika katika sehemu ya kuweza kumpenda huyu, kumweleza huyu ambaye tumeweza kumsadiki na kuweza kumwamini. Masomo yetu yote, Biblia yetu yote, mwaka wa kiliturujia, mwaka A, mwaka B na mwaka C, unatusaidia tuweze kufika kwa tamko la imani, to profess our faith in Jesus. Who is Jesus? Amesema wewe ndiwe Kristo. Christ. English word derived from the Greek word Christos. That means the anointed one. Equivalent to the Hebrew word Messiah. That is an English word Messiah. The anointed one. Amesema wewe ndiwe mteule wa Bwana, ndiye uliyepakwa mafuta, hakuna mwingine. Hatutarajii mwokozi mwingine, hatutarajii Mesia mwingine, wewe ndiwe Mesia. Na ndivyo wakati ambapo vitabu vyetu na dini yetu ya Kikristo sema Jesus Christ. Christ is not a surname of Jesus. Because our surname angeitwa Jesus God ama Son of God. We qualify, tunasema jina Yesu Kristo inaashiria kazi na pia yeye ni nani, kazi yake. Jina Jesus la Kiingereza limetolewa na jina Yeshua, ambaye mnakumbuka hata mrithi wa Musa alikuwa anaitwa Yeshua, inamaanisha God saves. That's the meaning of the word Jesus. Na ndivyo hata malaika alisema ataitwa Yesu kwa sababu atawakomboa watu wake. Jesus saves. And God saves. Ndio jina, the meaning of the word Jesus. Lakini sasa anasema ndiye mteule. That's why we can put the definite article the. Jesus the Christ. Jesus the Anointed One. Jesus the Redeemer. Jesus the Savior. Jesus the Son of God. Ndivyo wakati ambapo utasema kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kwa kusema Yesu Kristo, Jesus Christ, tunasema yeye ndiye Mwokozi wetu na yeye ndiye aliyepakwa mafuta, yeye ndiye mteule wa Bwana, ni yeye aliyewekwa wakfu. Inatualika na sisi tuweze kukumbuka we've been anointed. When we were baptized, we are anointed with holy oils. When we received the sacrament of confirmation, we were anointed with the holy oils of Christ. Mimi wakati nipo sasa, sitatumia sisi, wakati nipopadilishwa nilipakwa mafuta kwa hii mikono. So tunasema basically common priesthood or ministerial priesthood, tunasema ya kwamba we are anointed. Do I live as an anointed of God? Naishi kama mteule wa Bwana ama mtu ambaye amepakwa mafuta, ama ninaishi maisha ya Mkristo bonoko? Kama mtu hajapokea mafuta, yaani mafuta ungeguza ni ya viatu ama kimo ama ya Arrhenius ya kukamua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumepakwa mafuta.